Kabisa. Mimi ni mmoja wa wanakamati katika msikiti wa Masjid Musa. Leo ni siku ya Ijumaa. Kwanza tunatoa pongezi kubwa kwa serikali na counties kwa kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba kuweza kupambana na hii maradhi inaitwa corona. Tunaipongeza serikali sana kwa yale yote yanayofanya masala ya corona. Lakini masala ya kufunga misikiti, sisi kama Waislamu tumekataa maneno kama hayo, kwa sababu ukiangalia SGR hivi sasa imebeba abiria 1200 inaelekea Nairobi. SGR wananchi walioko ndani yake, dirisha na SGR hakuna, pumzi hamna ndani. Ajabu ni kwamba SGR inaenda usiku na mchana. Leo ukiangalia feri, maelfu ya wananchi wanavuka. Ukienda masokoni, maelfu ya wananchi wako pale. Ukienda kwenye masteji ya mabasi, wananchi maelfu wako pale. Ajabu ni kwamba nyumba zetu za ibada ni nyumba ambayo tunaswali kwa dakika 15 peke yake. Tunaomba serikali na wa serikali kuu na serikali za kaunti, masala ya kufunga misikiti hii maneno kidogo ikae kando. Masala muhimu zaidi kuhakikisha kwamba mikusanyiko ya watu katika maeneo ya reli na maeneo ya feri ndio hiyo muhimu sana kuondolewa. Mimi kama msimamizi wa msikiti, ndio leo unavyoangalia msikiti wetu Musa, tuko na sabuni zote mlangoni, kila anaingia anaoshwa mkono, ndani kwenye kutawadha kuna maji, choo ziko masabuni, mahali ya kutawadha kuna masabuni. Tunaeleza watu usiku na mchana. Kwa hivyo tunaiambia serikali na tunaipongeza serikali kwa yote wanaofanya, lakini masala ya kufunga msikiti hatuwezi kukubaliana nayo, kwa sababu sisi ibada yetu ni dakika 15 peke yake.
Pengine itakuwa ni open kwa time ya swala ama darsa, vipi mambo kama hayo?
Kwa sasa madarasa yote na msikiti tumesimamisha. Wageni wanaokuja kutoka nje kukaa kwetu misikitini tumesimamisha, na misikitini wakati wa adhan ndio watu wanaingia kwa msikiti kusali. Baada ya swala tunapatia dakika 10 peke yake, watu wanaenda zao, kuna anayebakia kwa msikiti. Kwa hivyo mikakati yote tunashirikiana na serikali pamoja, mkono kwa mkono, bega kwa bega na serikali ya kaunti, na tunaipongeza zote wanaofanya juhudi kuhakikisha kwamba maradhi hii tumeondoa katika nchi yetu.
Shukran. Antum. Sasa wacha nipige shot.